Katika Uchumi Zoni tunaangazia vijana na kikubwa ni shirika la vijana la TAYOA limewataka vijana kutumia vipaji vyao kujipatia kipato kitakachowezesha kuondokana na umaskini na kujitegemea na kuacha tabia ya kujitegemea badala ya kusubiri ajira za serikali. Austin Baird taarifa yake inasomwa na Sofia Kesi.
TAYOA kupitia programu yake ya vijana TZ Talent Show imelenga kuibua vipaji vya vijana na kuwasaidia kufikia ndoto zao kupitia teknolojia na mabadiliko ya fikra, tabia, ujasiriamali ili waweze kutengeneza ajira. Afisa mtendaji mkuu wa TAYOA Peter Masika amesema shirika hilo linatafuta vijana wenye vipaji vya ubunifu, mawazo ya biashara yenye tija kwa taifa na sio vipaji vya sanaa kama vile kuimba na kuigiza.
Kwa vile tuna fursa nyingi ambazo Tanzania zimetuzunguka, ambazo watu wote huku duniani wanakimbilia Tanzania, majirani zetu wanakimbilia Tanzania, na hizi fursa sisi tumeamua tu kulala tusizione. Tukaona kwamba kumbe kitu kinachokosekana ni ule moyo ambao unataka kuwa na mabadiliko ya ndani, hasa mabadiliko ya kiuchumi. Sasa tukaona kuna umuhimu wa kuanzisha hii na ni mashindano maalum ambayo yatakuwa na tuzo ambayo yatakuwa ni yake hasa ni kuwaibua vijana, lakini na kutoa fursa ili kwamba waweze kujulikana.
Mwenyekiti wa bodi ya shirika la TAYOA Balozi Charles Sanga amesema kuna vijana wengi ambao wana vipaji vya kubuni biashara lakini wanashindwa kutokana na kukosa mitaji.
Sisi hapa TAYOA tumegundua kwamba kuna vijana ambao wanaweza kupiga picha vizuri sana. Si lazima waende kwanza shuleni, ni wenyewe tu wanajiweza. Tunaandaa vijana wa kizazi kijacho. Kwa sehemu za kizazi kijacho, kwa kweli hatutegemei kwamba watu wengi sana wataajiriwa serikalini. Tunachotaka ni kwamba wajiajiri, lakini pia sio kwa kujiajiri tu, lakini watoe mchango wao wa kiakili kwa ajili ya kuendeleza nchi yetu.
Anaelezea namna mawazo yake ya kibiashara yanavyoweza kubadilisha maisha ya vijana wenzake ili waweze kuondokana na umasikini kwa mtaji mdogo.
Kuanzisha kitu kama hichi kitawasaidia vijana wengi, miongoni kama mimi mwenye kipaji cha kuandaa mpango biashara, ambapo taenda kutengeneza fursa na ajira kwa watu wengi hususan vijijini, kwa sababu Tanzania yetu imejaliwa rasilimali nyingi sana kiasili. Kwa mfano mimi hapa ni mtaalamu wa kuandaa mpango biashara hususan biashara ufugaji nyuki, nyuki wanaojilinda hawa. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi Tanzania tuna makundi zaidi ya 10,000 ya nyuki. Kwa hiyo kupitia hii hapa nimetengeneza mpango biashara ambao utaenda kufanya kazi vijijini na kuwasaidia vijana kupata fursa na kuingiza kipato.
Hongera bwana vijana na TAYOA. Tunafikia tamati ya Uchumi Zoni. Punde Jacob Mbuya atatupeleka viwanjani. Mimi ni Godfrey Kusorwa, endelea kutazama Habari Clouds.
Unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.